Mambo vipi? Kwa jina naitwa Producer Mofenga Mtumbadi kutoka sehemu fulani hivi, kutoka pande za Msowero, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa. Nina kitu kimoja nataka nikuelekeze producer mwenzangu. Kuna watu wanauliza mastering. Mastering zipo za aina nyingi sana. Nina wimbo hapa wa nabii mmoja kutoka Mvumi hapo wilaya hii ya Kilosa, anaitwa Bwana Davidi, Prophet Davidi. Kwa hiyo nina project yake hapa, nimeona huu wimbo unatoka leo tarehe ngapi leo? Unatoka leo tarehe 4 saa 5 unatoka. Kwa hiyo nataka nikuoneshe jinsi gani mimi naweza kufanya mastering zangu. Mastering zipo za aina nyingi, ila huu ndo uwezo wa mastering zangu. Yeah, tusikize kwanza wimbo. Beat imetengenezwa hapa hapa, ni mimi mwenyewe nimeitengeneza. Tusikilize.
Ni mimi, ni mimi, oneni miguu yangu na mikono yangu. Ni mimi, ni mimi, wala si mwingine. Yale maneno yenu ya dharau hayajafanya chochote kwangu hata kidogo. Kule kunivua kwangu nguo nyie hakujanisumbua kokote. Kunipeleka pale kwa Pilato.
Yeah, kwa hiyo kama hivyo unavyosikia, kuna vitu kwanza vya kufanya. Umeona hapa mziki wako kabla hujafanyia mastering, hakikisha kwanza unakuwa msafi. Na pili, wakati kwenye uwanja ule wa mastering ambao ni master yetu kwenye stereo output hapa hii ambayo inayotoka, hakikisha yani hapa juu unabakia uwanja ambao ule utakusaidia kuja kufanya mastering. Kwa hiyo tutania hapa alafu tuweze kubalance. Tutabalance hapa.
Yale maneno yenu ya dharau hayajafanya chochote kwangu.
Utakuwa unazikamata hizi zote. Utakuwa unazikamata hizi zote, pia unakuwa unafanyaje? Una balance pale unapoona hapa nina uwezo wa kufanya mastering yangu na ikasikika katika viwango vizuri. Twende.
Yale maneno yenu ya dharau hayajafanya chochote kwangu hata kidogo.
Hakikisha hapo juu unabakia uwanja hapa.
Kule kunivua kwangu nguo nyie hakujanisumbua kokote. Kunipeleka pale kwa Pilato eti afunguliwe Baraba.
Kisha yes.
Kweli mmenichoma hata misumari na nyundo.
Sasa hapo mimi nahisi kama nimepata uwanja ambao unaweza ukanisaidia kufanya mastering. Tusikize na kwenye chorus pia tuweze kubalance vocal na beat letu.
Ni mimi, ni mimi, oneni miguu yangu na mikono yangu.
Tutapandisha kidogo.
Ni mimi, ni mimi,
Kwa hiyo mimi kama mimi hapo, na mimi ndo mimi sasa. Ndo mimi sasa kwenye mastering, ndo mimi, ni mimi. Na hapo ndo mimi. Sasa hapo mimi ninachoenda kukifanya, mimi mara nyingi napenda kutumia sana Maserati. Maserati. Japokuwa kuna mastering niliifanya hapa plug moja tu ikanipa matokeo mazuri sana. Napenda sana kutumia Maserati. Kwanza kabla kutumia Maserati, nina mastering moja hii hapa, naipenda sana kutumia nikiwa mimi kama mimi, sio mtu mwingine. Hapana. Hii hapa SSL compressor huwa nakujaga hapa naweka tu master, alafu nausikiza mziki wangu.
ni mimi, ni mimi, oneni miguu ya
Pia ninaweza nikaweka EQ. EQ yangu hii nitainua huku kwenye low nitainua kidogo bass. Nitainua bass kidogo. Hapo ni mimi sasa. Na pia nitainua na high.
Ni mimi, ni mimi, oneni miguu yangu na mikono yangu. Ni mimi,
Mastering bwana, so unatumia bichwa mpaka linauma yani nini. Mastering ni vitu simple sana ambavyo unaweza ukavifanya afu maajabu yake yakawa makubwa sana. Sasa hii ni mastering ya njia ndefu. Baada ya hapo nitakuja kuweka image hii hapa kwa ajili ya kupani mziki wangu.
ni mimi, ni mimi, oneni miguu yangu na mikono yangu.
Ya, baada ya hapo nitakuja kuweka tena kwenye distortion hapa, nitakuja kuweka hapa cream tape. Hii nitakuja hapa, nitakuja mastering, nitakuja kwenye hapa mastering clean open, nitaweka hii. Shughuli inakuwa imefanya hapo, sina pa kugusa, nita play.
Ni mimi, ni mimi, oneni miguu yangu na mikono yangu.
Ukitazama hapo ninapofanya mimi ni mimi, sasa ninapofanya mimi pale bado mziki wangu unalia na bado mziki wangu unaonesha hali fulani hivi ya bado huko kwenye usalama. Sasa nakwenda kulumumua sasa, wanasema kulupua mastering. Mimi nakuja naweka hii hello 2 au naweka hii hapa maximizer. Hii nitakimbia chap chap, sitaki sana wewe unichelewe. Nakuja tu naweka hapa 16. Naweka 16 hii hapa pap. Tusikilize.
Ni mimi, ni mimi, oneni miguu yangu na mikono yangu.
Nikizima hii,
Ni mimi,
umeona umepungua muziki eh? Sasa sawa. Sasa nakuja namaliza na Maserati. Mimi kama mimi ndo mimi. Nakuja namaliza na Maserati. Maserati wapi unagusa? Nagusa tu kwenye master pap. Alafu nakuja nacheza hii, nacheza na hii hapa. Umeona? Haya, twende.
ni mimi, ni mimi, oneni miguu yangu na mikono yangu.
Huku namba nzuri ambayo inapendezaga sana sana, napenda kuweka namba 10. Pia hapa kuna raw, kuna midi, kuna high na compressor. Hii compression sasa ambayo inafanya wewe hapo uone kama hapa, yani inaenda kufanya vocal beat nini kila kitu. Kama vocal ilikuwa chini inaenda kufanyaje? Inaenda kuongezeka, inaongezeka fulani hivi. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikuelekeze, hii ndo mastering ya kwanza ambayo unaweza ukaifanya na ukapata matokeo mazuri kama haya. Yeah, usikose kusubscribe, kushare na kucomment katika channel yangu ya Mofenga kutoka pande za Msowero. Nawakilisha vema, tuendelee kuseti, ila hiyo ndo mastering ambayo mimi napenda sana kuitumia.
Ni mimi, ni mimi, oneni miguu yangu na mikono yangu. Ni mimi, ni mimi, wala si mwingine.
Nikizima,
Ni mimi, ni mimi.
nikiwasha,
Eti afunguliwe Baraba, kweli mmenichoma hata misumari na nyundo hazijafanya chochote.
ya ha ha aha mwa. Bwana, hiyo ndo napenda sana kuitumia, lakini nilitumia tu master simple sana. Ninaweza nikazima hivi vote nilivyoviweka hapa, na pia nikawasha hiyo ozone namba 8 na ukasikia majibu yake yanaliaje kama master hii ambayo nimeifanya tu yote hii. Sikiliza.
Eti afunguliwe Baraba, kweli mmenichoma hata misumari na nyundo hazijafanya chochote.
Baraba Nyanyundo. Mimi nimeua kupitia hii tu, nikaja hapa, nimekuja hapa, nikaja kwenye high, nikanest, mzigo ukawa umejiseti. Jinsi ulivyotengeneza matofali yako ndivyo jinsi yatakavyotokea, na jinsi utakavyokifanya ndivyo kitakachoonekana. Mofenga mtu mbadi aka The Mix Master. Bye.